Weka mic pembeni tuongee kidogo. Vido Vidox, wewe ni wale wa ambao mlimuoji marehemu Hawa, nafikiri ndo kipindi kile ndo anatoka toka Mwanza, eh?
Yeah, na kipindi cha mwanzoni kabisa alipokuwa akiugua, alivyoanza zile operation, nakumbuka interview yangu ya kwanza namfanyia, alikuwa ameshafanya operation mbili. Yeah, na alikuwa yuko kwenye hali mbaya. Alikuwa kwa mamake mdogo kama sikosei hapa hapa Dar es Salaam, lakini hakuwa kwenye hali nzuri, alikuwa analalamika kidonda chake, hata alikuwa amefungwa zile bandage muda wote unaona kina uchafu unatoka. Na nikamwambia hapa lazima nikikaa sana uchafu utamwagika, katika niwe kumaliza ili niende nikasafishwe. Kwa hiyo naenda hospitali kila baada ya muda fulani hivi kwa ajili ya kusafishwa. Yeah, ni mtu ambaye nimemuona, nimejua alivyokuwa na yeah. Saa nyingine alikuwa ananipigia hata sio issue za interview tu, Vido msinisahau, Vido hivi na message zake, Vido kuna hili. Na mara ya mwisho kumpigia simu akiwa ameenda India ni kama mwezi mmoja uliopita. Yaani alivyoenda India siku 10 mbele ndo nikampigia kujua anaendeleaje, ameshaanza matibabu. So wakati tunaongea, maskini ya Mungu akanionyesha mimi bado nipo Tanzania, endelee kuniombea, lakini nawashukuru, namshukuru Rais na ninashukuru kila kitu kitendo cha kufika India. Na kimshukuru Mungu kwa alikuwa na matumaini pia akitoka India maybe atakuwa sawa, maisha mengine yataendelea.
Pole sana Vido. Wakati mnaongea akiwa India, unakumbuka mlipeana mipango gani ambao sasa hivi tunavyokwenda kupokea mwili wake, zimebaki dakika chache, unakujia sana kwenye kichwa chako?
Namna ambavyo alikuwa akiongea ana matumaini ya kupona. Hiyo ni moja ya kitu nakumbuka, kwa sababu nilimuuliza umeshaanza matibabu, akasema ameanza na soon nitaanza operation, lakini dokta ameniambia hii ni operation kubwa kuliko zote ambazo nimewahi kufanya, na hii endapo itaenda vizuri basi uhakika wa kupona ni upo. Yani alikuwa na uhakika huo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana matumaini hayo, lakini akawa anasisitiza watu wasimchoke, anavyokuja kwao akiomba, yani wasimchoke. Ni moja kitu ambacho alikuwa ananiambia atawaambia Tanzania wasimchoke, japo nawashukuru so far wameweza kunisaidia. So kulikuwa mna issue kubwa zaidi tu kutaka kujua maendeleo yake, naye mwenyewe akasema ana matumaini baada ya ile operation angekuwa sawa na angerejea. Hilo ndo lilikuwa kubwa.
Imelda Mtema amesema kwamba wakati pengine angerudi ile siku amefariki, lakini daktari akamuongezea mpaka tarehe 20. Akawa anasema kwamba alitamani akishuka airport apokee habari mlio jiwe azungumze kwamba, na alikuwa akiamini kwamba hiyo pale ndio ingekuwa ya mwisho kabisa.
Yeah, kuhusu operation kwa ya mwisho ni kweli alikuwa anaamini kwa sababu ndo kubwa na baada ya pale angepona. Kupokelewa hatukufika huko, ile alikuwa anatamani nijue tu anakaa hospitali au nyumbani, akaniambia anakaa hospitali. So hatukuongea muda mrefu, na pia alikuwa ni mtu ambaye nilimpigia kwa majira ya huku, kule ilikuwa ni usiku sana. Kwa hiyo ilionekana kama nimempigia ama nimemwamsha hivi. Kwa hiyo sikutaka kumzungumza naye sana, nilimzungumza naye dakika chache nikamwambia basi nikuache upumzike. Ni hivyo tu.
Lakini ujio wake wa kuja siku mbili hizi ulikuwa unafahamu?
Yeah, nilisikia kashamaliza matibabu na muda wote atarejea Tanzania. Hilo nilikuwa nalifahamu na nilikuwa nimejiandaa pia tuje tumpokee airport kumuona Hawa wa tofauti, Hawa wenye furaha, kwa sababu Hawa ukimwangalia amekaa miaka 8-9 anaugua, tena ugonjwa ambao sio mdogo, lakini uso wake ukimwangalia pamoja ni una huzuni, ila alikuwa ni dada watu mrembo, maskini ya Mungu, yani hani umuone kama uso umechoka sana, ila yupo yani alikuwa anaishi kwa matumaini mwenyewe. So tukawa tunatarajia pia tungemwona akiwa amepona, na maana tungemwona Hawa ambaye ana uso wenye furaha zaidi, Hawa ambaye amechangamka zaidi. Hivyo mwenyewe hakuwahi kujikatia tamaa. Hata kuna muda nafikiri tulikuwa tunamuonea huruma zaidi, ila ukimwona mwenyewe amekaa ni hali yake tu, ana matumaini na iko siku nitapona, kwa sababu ya mwanzo alivyokuwa anaelezea tatizo ambalo lilimjia ilikuwa kwenye mazingira linatatanisha. Kwa hiyo ilitokuwa hivi ikawa vile, ikawaje mpaka leo, mbona hamna, mbona haponi, mbona hivi? Yaani hayo yote alikuwa anatatanisha. Mimi nishaenda kwenye hospitali ambayo ndio alikuwa akifanyiwa akisafishwa, nakumbuka iko Posta. Japo hatukupata ushirikiano sana kwa sababu ya baadhi ya vitu vilikuwa vinatakiwa vikamilishwe na nini, ila nilikuwa naona ambavyo jambo lake lilikuwa likimtesa, ambavyo alikuwa anahitaji kupata msaada zaidi na hela ambazo alikuwa inabidi alipe kwa ajili ya kusafishwa kwa siku. So unaweza kuelewa ni mtu gani alikuwa na, yani ni mtu ambaye alikuwa anapitia mengi, na maana hata kama angerejea nchini basi tulikuwa tunatamani kuona zaidi smile yake, tabasamu lake, furaha yake zaidi kuliko hata mengine.
Mshtuko umebaki pale pale kama ulivyokuwa unaelekea kwenda kusema kuhusiana na operesheni zake nyingi hizi 25, wengi wamebaki wakijiuliza au ni mkono wa mtu, labda pengine na wewe ilishawahi kutetereka hivyo?
Kwa wakati na mhoji mara ya kwanza, ukikumbuka interview niliyoifanya kama miaka miwili nyuma huko, alisema alilala akaota mtu kama anamchoma kisu. Baadaye akakuta anaumwa tumbo na nini, mambo ya tumbo, matatizo ya tumbo yakaanzia pale. So inatatanisha, ni ngumu kuthibitisha hilo kwa sababu ni issue za kiimani na inategemea pia, lakini pia kwa aina ya ugonjwa, majibu ambao walikuwa wanayatoa madaktari kwake kuhusiana na ile hali inaacha maswali, yani ni ugonjwa wa namna gani? Kwa nini mara kwanza ilionekana alifanyia operation, sijui hapakushonwa vizuri, sijui hapakuaje, yani kuna vitu vingi ambavyo vina utata na ni ngumu kuthibitisha hilo. Ila kwa sababu ni kazi ya Mungu, tunasema kazi ya Mungu haina makosa, na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. La kujadili kwamba ni mkono wa mtu ama nini, na kuwa nakosa kuthibitisha hilo, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwa namna alivyokuwa akielezea, ukisikia unahisi labda ni mkono wa mtu au ni maradhi tu yanatokea, unajua saa nyingine hivyo. So kuthibitisha zaidi labda yeye mwenyewe, kwa sababu tushawahi kumuuliza labda alishawahi kuharibu, hadi yeye mwenyewe alikiri kwenye interview moja akilia akasema kama ni mtu nimemkosea au nimefanyia kitu kibaya na sikujua au nilijua, naomba nisamehe, nateseka. Umeona, kuna interview alisha kuongea maneno hayo. Kwa hiyo inaonyesha hata kama huyu mtu basi kweli basi atakuwa labda alimsikia au kama ni kweli alifanya ama vipi ama nini. So japo ni vitu ambavyo mimi siwezi kuvinanilia sana. Ninaamini tu ni ugonjwa ambao aliupata na basi ndio hivyo, apumzike kwa amani.
Pole sana Vido. Inaposikia kifo, kila mmoja anakuwaga na mshtuko na hadithi fulani hivi inamjia katika macho yake na masikio yake, kwa sababu hakuna hata siku moja ambaye amewahi kukizoea kifo. Na